Yeah, ngoja niwapatie siri kidogo ya swala la kutoboa kimaisha. Hivyo hivi, pesa huwa inakuzwa over time, yani pesa mpaka uje kuishika ni baada ya muda fulani. Kwa nini? Kwa sababu umezaliwa hujui kitu. Everyone was born as a tabula rasa, yani unazaliwa hujui chochote. Kwa hiyo inabidi ujifunze hiki, ujifunze. Ni kama tu unajifunza kutembea, unajifunza kuongea, unajifunza. Kwa hiyo pia utajifunza kutengeneza pesa. Ubaya ni kwamba kwenye nchi zetu hizi hapa growing au tuseme developing countries kama Tanzania, sijui Kenya, wapi, hizi nchi zetu za third world country wenyewe wanaitaga, ni ngumu sana kumuona mzazi anamfundisha mtoto jinsi ya kutengeneza pesa. Yaani mzazi atamfundisha tu mtoto kwamba pesa ndo hii, jinsi ya kutumia, lakini jinsi ya kutengeneza ni kugumu. Yaani hufundishwi. Utaenda kujifunza tu darasani, na hiyo darasani utajifunza tu jinsi ya kumanage kiwanda, sijui na hivi na vile, jambo ambalo itakuwa ni ngumu kwa wewe kujua jinsi ya kutengeneza pesa. Sasa basi, ili ufanikiwe ni lazima uende hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Naomba sasa nizungumze na vijana, watoto wa kiume ambao wao mpaka hivi sasa wanapambana kweli kutafuta hizo pesa, wanaona kama hazipatikani na hivi na vile. Jibu ni kwamba pesa haitapatikana kiurahisi namna hiyo na itachukua muda. Isikuchanganye unavyoona umri unazidi kusonga mbele alafu hujashika hela. Isikuchanganye. Sijasema ubweteke sasa. Isikuchanganye, lakini wewe endelea kupambana. Halafu ngoja nikupatie siri ya maisha. Maisha iko hivi. Mwanamke na mwanaume wote wanazaliwa umri mmoja. Wakifika miaka 5 wanaonekana sawa. Wakifika miaka 18, 19, 20, mwanamke ni wa moto. Yaani ndio chombo ambacho kama ni kaua basi kameshachanua, kaua ni kazuri. Lakini kwa wewe mwanaume miaka 18, 19, 20, mzee hujijui wewe ni nani, ndio unajitafuta. Hujui wewe ni mwimbaji, si wewe ni mwalimu, si wewe ni comedian, hujui. Pale ni njia ya wewe kujitafuta. Sasa kwenye kujitafuta mzee, hujui wewe ni nani, usichanganyikie, kwa sababu muda huo mwanamke ambaye ulizaliwa naye, yeye ndio muda ambao anaweza tembea na mwanaume anataka, anaweza tembea na bwana anataka, anaweza kaolewa, anaweza kanini, wewe bado unajitafuta. Sasa kinyume chake ni nini? Ikifika umri wa miaka 35, boss umejipata, boss umejielewa, boss mfuko unasoma, boss kibunda imekubali. Muangalie yule ambaye uko age naye sawa, wote mna 35, utamwangalia utaona sasa amekuwa mama, anaelekea kuwa bibi. Of course mpo umri sawa, lakini yeye anaelekea kuwa bibi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ndo maisha tu ilivyo, ameshazaa, yani ndo nature tu ipo hivyo. Kwa hiyo wewe muda huo ndo umeshapata pesa, you are a man that every girl will need. Kwa hiyo siwazi, ukiona sema maisha unapambana nayo autoboi, pambana mpaka utoboe. Miaka yako ya kuenjoy maisha ni bado kwenye 35 kwenda mbele huko. Isikuchanganye akili, isikuumize akili. Eh bwana, tips za kutosha kama hizi hapa za maisha unazipata hapa. Sijui unapata hapo jasiri wa kuto kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Alafu ukilike hii video watu wengi wanafikiwa kwa sababu YouTube wanaona hii video imekaa poa sana. Yes, tukutane kwenye video ijayo, endelea kujitafuta. Na kama wewe ni mdada sasa hivi una miaka 18, 20 ngapi, kula maisha. Ukitoka hapo hakuna mtu anayekuangalia mara mbili. Miaka 35 ni mke wa mtu ama ni bibi. Bye.